Angalia kitu kinachoondoa nafasi ya Mungu ndani yako na kumweka mtu kwenye nafasi ya Mungu iliyopo ndani yako. Kwa hiyo usiruhusu nafasi ya Mungu iliyoko ndani yako mtu akaja akakaa kwa sababu atanionaje. Usikubali.
Wako Bwana uliyetununua kwa damu yako, nami nisaidie kutembea kwenye mapenzi yako katika damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. E Mungu, ninakusihi katika damu ya Yesu. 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 Wako uwe pamoja nasi, uwezo wako nasi, uwezo wako uwe pamoja nasi katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu wa Nazareti hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu yako ya agano jipya inene mema kwa ajili yetu ya Bwana, maana agano jipya ni bora kuliko la kwanza. Nasi tuko kwenye hilo agano jipya ya Bwana. Naomba uwezo ulioko ndani ya agano lako uje ndani yetu ya Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Umesema haki yenu isipoizidi ile haki ya Mafarisayo hamwezi kuingia ufalme wa mbinguni, kwa sababu Mafarisayo walikuwa kwenye agano la kale na haki yetu iko kwenye agano la damu ya Yesu. Wakati Mafarisayo walikuwa kwenye agano ya kondoo na mifupa na kila namna Bwana ya fahali wale, lakini agano jipya limejengwa juu ya damu ya Yesu ali hai. Kwa hiyo haki inapaswa kuzidi, maana tuko katika damu ya mwana pekee wako Yesu Kristo ali hai. Katika jina la Yesu wa Nazareti, nguvu zako ziwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu karibu tuhudumie. Roho Mtakatifu karibu tuhudumie. Roho Mtakatifu seme nasi na mimi niseme na watoto wako katika jina la Yesu wa Nazareti ali hai. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema yako iwe pamoja nasi katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Kuna mahali unaweza ukawa umekwama au nimekwama au watu wanakwama kwa namna ambavyo nawatazama watu kwamba watanionaje. Nenda pamoja kanisa. Yaani kuna namna ambavyo unaweza uko sasa umekwama hapo ulipo, si kuna kitu kingine kimekukwamisha. Unakuta kitu tu pekee kilichokukwamisha ni kwamba watanionaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Dunia ina mifumo yake na Mungu ana mifumo yake. Na watu wengi tulionao duniani kwenye dunia hii wamegeuka na kuwa wana wa nini? Wa dunia. Na watoto wa Mungu wamekuwa wachache katikati ya dunia. Kwa hiyo pindi wanapotembea duniani wana wa Mungu wanazidiwa na wana wa giza. Kwa hiyo kitu kinachowamaliza watoto wa Mungu ni kitu kinachoitwa watanionaje. Unanielewa setesi? Pindi mtumishi alipojaribu kukueleza kwa nini ukufika ibadani, ukasema unajua mtumishi, mimi nilifikiwa na mgeni na mamkwe, sasa mimi ningeondoka pale angenionaje? Nenda pamoja. Unajua mimi mtumishi ilikuwa hiki niliona, unajua wale watu nisipokula kile chakula watanionaje? Nimekaa leo kwenye ujumbe unaitwa watanionaje. Kwa hiyo kuna watu wamekwama na kuna watu wameanguka kwa sababu ya kitu kinachoitwa watanionaje. Na watu wengi sana hapa wamekutana na hicho kitu na wamefeli. Kwa nini? Kuna jambo alipokutana nalo alisema, unajua wewe mtumishi, fikiri hata ungekuwa ni wewe, unafikiri hapa mimi wangenionaje? Yaani wewe unafikiri hiyo hoja ulionayo ina mashiko mbele za Mungu, kwa sababu namna unavyojaribu kutueleza na kwamba unafikiri wangenionaje kwenye jambo hili, unafikiri jambo lako lina mashiko mbele za Mungu. Hilo jambo lina mashiko mbele ya ulimwengu, halina mashiko mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Danieli, Danieli 3:7. Kisoma 7 hiyo na Luka naenda kusoma 14 mpaka 18.
Danieli sura ya 3 mstari wa 7, maneno ya Mungu yanasema: basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote wa mataifa na lugha wakaanguka, wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Mstari wa 14 mpaka 18.
Mstari wa 14, maneno ya Mungu yanasema, Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraki na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama ikiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi, kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu simamisha, bali mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru moto. Na ni Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Amina.
Yaani Biblia inajaribu kueleza namna ambavyo mfalme Nebukadreza alitengeneza sanamu na watu wote wanapaswa kumwabudu katika ufalme wake. Manake huyu ni mfalme katika utawala wake, ametengeneza Mungu wa kwake yeye, watu wote wanapaswa kumwabudu. Biblia inajaribu kueleza kulitokea na watu watatu, hao wanaitwa Wayahudi. Hawa Wayahudi watatu walikutanika na wenyewe walikuwa viongozi katika utawala wa mfalme Nebukadreza. Kwa hiyo kwenye ile siku kulikuwa na mawaziri na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa na wakurugenzi na viongozi mbalimbali na pamoja na wananchi mbalimbali waliokuwa wamealikwa kusujudia ile sanamu ya mfalme. Yaani kwa lugha nyepesi, Mungu wa mfalme. Imepigwa filimbi, inatakiwa kila mtu ainame aisujudie sanamu ya mfalme. Wakati wengine wameinama, ghafla na kutoa kuna njemba tatu zimegoma kuinama. Hawa watu wakaanza kujiuliza, kwa nini hawa wamegoma kuinama? Wakaenda kwa mfalme. Mfalme, kwenye utawala wako kuna watu watatu, na hawa watu ni Wayahudi. Hawa watu hawakuinama wakati heshima inatolewa, wakati mizinga inapigwa na watu wote wanainama mbele zako mfalme, alafu wao hawakuinama. Wakamweleza mfalme. Mfalme aliposikia akawaita wale watu watatu, akasema, sasa nisikilizeni, inawezekana hamkusikia vizuri kwa bahati mbaya, nawapa nafasi nyingine ya kumsujudia Mungu wangu. Biblia inajaribu kueleza kwamba ghafla mfalme wakati anajaribu kuwaeleza wale watu wakasema, mfalme, usipate shaka, sisi hatuwezi kuanguka na kumsujudia Mungu wako. Manake mfalme alitangaza adhabu kabla wao hawajajibu, kwamba kama msipofanya hivyo moto unaongezwa mara 7 na mtatupwa kwenye tanuru. Sikiliza, wakati wanajaribu kunyoka wamesimama, wengine wameinama. Unafikiri wa kufikiri neno kwamba hawa watatuonaje? Unafikiri wa kuwaza watanionaje? Lakini kuna kitu ambacho walikuwa wanakitazama zaidi ya mfalme Nebukadreza. Kuna kitu walikuwa wanaona kikubwa zaidi ya mfalme. Kuna namna walikuwa wanatazama tofauti na wewe ambavyo huwa unatazama pindi unapofika kwenye nafasi ya watanionaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi sana mahali wamekwama ni eneo dogo sana. Kuna namna hatumjui Mungu inavyopasa kumjua Mungu. Sikiliza. Kama mfalme ni mtu wa mwisho kwenye utawala wa duniani, unafikiri kwa nini waligoma wasimsikilize mtu ambaye ni mtu wa mwisho kwenye ile ngazi? Shida yao unafikiri mtazamo watu waliwatazamaje? Jambo la kwanza waliondoa watanionaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wao walikuwa na kitu kinachoitwa atanionaje, hawana kinachoitwa watanionaje.
Kwa hiyo walikuwa wako tayari kwa chochote kufanyiwa bila kujali watanionaje. Watu wengi wameogopa kupoteza mahusiano na watu wanaowapenda kwa sababu alimwambia nitakuja muda fulani kwako. Na wewe unajua huu ni muda wa ibada. Unasema kama nikimwacha mtu akija nyumbani kwangu amenikosa, kuna mahali nataka nikutoe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati Shadrach na Meshach na Abednego, mfalme wakati anaongea, ghafla wanamuona mfalme kama ni mtu mdogo sana na hana nafasi ya kuwafanya wao wabadilishe maamuzi yao. Hawezi kuwabadilisha waone watu wanawaonaje. Ili uwe mshindi kwenye dunia ya sasa na uweze kurithi ufalme wa Mungu aliye hai, lazima usiogope kitu watanionaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema msifuatishe dunia na mambo yake. Kwa nini? Dunia inazo taratibu, inazo sheria, inazo kanuni, inayo mifumo. Kwa hiyo unapoenda kinyume na mfumo wa duniani, lazima uwe na swali linalosema watanionaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Simaanishi uwe na kiburi. Simaanishi kila mtu usimsubiri. Kuna kitu nataka nikutoe, kuna mahali huwa unakwama, hujaelewa bado. Lazima uangalie hicho kitu kinakula nafasi ya Mungu. Kitu kinachokuonyesha hiki kitu kilikuwa kinaondoa nafasi ya Mungu, kinamweka mtu ndani ya moyo wa mtu. Unanielewa Kiswahili? Ninapojaribu kukuonyesha, angalia kitu kinachoondoa nafasi ya Mungu ndani yako na kumweka mtu kwenye nafasi ya Mungu iliyopo ndani yako. Kwa hiyo usiruhusu nafasi ya Mungu iliyoko ndani yako mtu akaja akakaa kwa sababu atanionaje. Usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Unapowaza huyu ndugu atanionaje, inatakiwa ugeuke nyuma, Mungu ananionaje? Kwa sababu kitu ambacho wewe kinakufanya uanze kujitetea, unafikiri anganionaje. Kwa hiyo unamuona kama Mungu si kitu. Yani Mungu, yani kile ulichosema angenionaje ni kikubwa kuliko Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuona kwa namna yoyote. Sijaiona watu anasema unafikiri Mungu atanionaje. Kwa hiyo kitu Shadrach na Abednego kilichofanya waweke msimamo, Mungu atanionaje. Ndio maana nimekuambia ondoa neno watanionaje, uone ananionaje. Kwa hiyo kama umewahi muangalia mtu na ukatoa sababu kwamba ananionaje, watanionaje, unajua ningeondoka mimi wangenionaje, yani nisingekula angenionaje. Kwa hiyo unapofanya ile jambo ambalo Mungu amekukatalia, sikiliza, kama unaweza ukawaogopa watu kwamba ananionaje, kwa lugha nyepesi, humuogopi Mungu kwamba ananionaje. Kwa hiyo umemdharau Mungu, umewasikiliza watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango cha Mungu kilichokuwa ndani ya Shadrach na Abednego ndicho kilichotoa maamuzi ya kugoma maamuzi ya mfalme. Kwa hiyo kama kiwango chao kingekuwa ni kidogo, wangelikubali, wangelisujudia. Inawezekana hata Biblia isingeandika, tusingelisikia. Fikiri ni mara ngapi umeacha kazi ya Mungu ukaenda kutekeleza jukumu la kibinadamu kwa ukiwaza wale watu watanionaje. Unanielewa Kiswahili? Kwa hiyo kuna namna wewe unamwona Mungu ni mdogo kuliko wale ambao watakuonaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaweza kujitetea kwamba wangenionaje, unajua mtumishi nilishindwa kuja kanisani wangenionaje. Kwa hiyo Mungu ni mdogo kuliko wale, maanake wale wangekuondolea status fulani, wangekuondolea heshima fulani, wangekuondolea nafasi fulani. Kwa hiyo ni heri ni wasikilize hawa, lakini Mungu hakuna shida, wale wangenionaje. Mpendwa, kuna mahali umekwama na uwezi kufika mahali unataka kwenda kwa sababu unamchukulia Mungu kirahisi. Unauoni kama Mungu. Sikiliza, kuna mtu alimwomba Yesu kwamba naomba ruhusa niende kwa wazazi wangu. Yesu akasema wewe uruhusiwi, unatakiwa kwenda na mimi. Umefikiri wazazi wake watamuonaje? Kuna mtu alienda mbele za Yesu, naomba nikamzike mzazi wangu. Yesu akasema wache wafu wazikane na wafu wenzao. Kama pindi yule mtu aliposikiliza sauti ya Mungu akaamua kuambatana na Yesu, akaacha kwenda kumzika ndugu yake, unafikiri ndugu zake walimwonaje? Kuna vitu unahitaji kuto kuwasikiliza watu, waone kama kichaa kwa ajili ya Mungu ali hai. Kuna namna unaweza kutembea kwenye hii dunia Namna unavyotembea lazima watu waone hauko sawa. Kwa nini? Kwa sababu pindi wanapotarajia ungeenda pamoja na wao, wanaona wewe hauendi pamoja na wao kabisa. Kwa nini? Kuna namna unawaza Mungu atanionaje? Ndio maana Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wanatazama Mungu atatuonaje? Wacha mfalme atutie kwenye moto, wacha ionekane sisi tunapingana na wao, lakini tunachoangalia Mungu atanionaje. Sikiliza, anaangalia nafasi aliyopewa na Baba, namna ya kwamba Mungu anaishi ndani yake. Wanawaza Mungu atatuonaje, alafu wewe unaona watu watanionaje. Kuna namna unatakiwa kuchange namna unavyowaza na unavyofikiri, ili uanze kuona Mungu ananionaje. Hivi ninavyoishi duniani Mungu ananionaje? Ninapoomba Mungu ananionaje? Hivi nilivyookoka Mungu ananitazama. Haijalishi watakuona mshamba, lakini maadamu Mungu anakuona uko sawa. Kwa hiyo uwe tayari kupoteza vitu vyote ubaki na Mungu, na wala si kumpoteza Mungu ubaki na vitu, kwa sababu Mungu ni vitu vyote. Mungu ni yote katika yote, lakini vitu si vyote katika vyote, kwa sababu ukiwa na vitu kuna mahali utamhitaji Mungu tena, kwa sababu vitu kuna mahali vinaishia, kazi kuna mahali inaishia, lakini Mungu hakuna mahali anaishia. Ni yeye siku zote, ujapokufa utakuwa pamoja na yeye. Kazi au huduma au biashara au hela, ukifa zitabaki na mke wako, zitabaki na mume wako, na yeye mume wako ataoa mke mwingine. Kwa hiyo usikubali kwa namna yoyote kumpoteza Mungu kwa ajili ya vitu. Poteza vitu kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Soma kidogo kitabu cha Matendo ya Mitume 5:28 hadi 29.
Maneno ya Mungu yanasema, akasema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Soma 4:18 mpaka 20. Hiyo hiyo.
Maneno ya Mungu yanasema, wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni nyinyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Amina.
Haleluya. Hawa watu walikuwa wamemponya kiwete, alafu makuhani waliposikia zile habari, injili imeanza kuenea na watu wameanza kuamini, wapiga marufuku ya kuhubiri kwa jina la Yesu. Wale watu wanauliza kina Petro, je, ni vema kuwasikiliza ninyi kuliko kumsikiliza nani? Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe. Sisi hatuko tayari kuwasikiliza ninyi kuliko kumsikiliza nani? Tunaenda pamoja kanisa? Yaani kuna namna ambayo unatakiwa kugoma, kuna namna unatakiwa kuwa, kuna namna unatakiwa wewe kuwa tofauti na watu wengine. Sikiliza, kuna namna unavyokuwa tofauti na watu wengine watakusema huyu mtu anajifanya ameokoka, tunaofahamu aliokoka. Achana nao, ondoa neno watanionaje kuanzia leo. Wewe ufute jambo lolote, angalia Mungu ananitazamaje, usiangalie watu wanavyokutazama. Mungu ni kila kitu, watu sio kila kitu. Watu wataishia kesho, watu wataishia kesho kutwa, watu hawezi kukupa uhai, hawezi kukupeleka mbinguni. Mshike Mungu aliye hai, maana yeye ni uzima wako. Ondoa neno watanionaje, sema Mungu ananitazamaje. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba unamtambulisha Mungu. Unapoogopa kuomba, maanake unaficha kumtambulisha Mungu uliye naye. Wataaminije sasa kama wewe ni mtumishi wa Mungu? Mimi ninachotamani, ondoa neno watanionaje, kwa sababu Mungu uliye naye nataka wewe umtambulishe. Unaposema ananionaje, maana umemdharau Mungu. Huwazi kama hiki ninachofanya, kama watanionaje, maana unayepingana naye hapa kimsingi ni Mungu. Unaona bora mkosane na Mungu, maana wanadamu wanafanya nini? Watanionaje. Lakini kina Petro anasema hivi, hatuwezi kuacha jambo la Mungu tukawasikiliza ninyi. Ninyi ni nani mpaka tuwasikilize? Tamani kwamba wewe uwe tayari kumsikiliza Mungu kuliko vitu vyote. Uwe tayari kukosana na watu wote, umsikilize nani? Mungu aliye hai. Sasa kama tu huwezi kuomba nyumbani kwako jirani ajue wa pili, chumba cha pili mchepanga naye, unaogopa kujitambulisha nimeokoka, utaenda kuomba sokoni wewe kweli? Haiwezekani. Watanionaje watakapoona mimi ninaomba? Watanionaje?
Warumi 12:1 na ile mstari wa pili.
Maneno ya Mungu yanasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Unaposema watanionaje, maana unafuatisha namna ya nini? Ya dunia. Sasa Yesu anasema msifuatishe namna ya dunia. Wewe unasema watanionaje? Kwa hiyo unataka kwenda pamoja na nini? Na dunia. Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia. Kwa hiyo dunia ina njia zake, lakini zile njia za dunia hatupaswi kuziendea, kwa sababu njia ya dunia sio sawa na njia za Mungu aliye hai. Kwa hiyo wala msizifuatishe namna za nini? Za dunia. Kwa hiyo unaposema watanionaje, maana wewe unataka kuenda pamoja na nini? Na dunia. Hiki ndicho kilichomwangamiza Sauli. Sauli walipomshawishi tuchukue ng'ombe zilizonona. Sasa hawa wamepigana pamoja na mimi vita. Sasa nikiwakatalia tena watanionaje? Natamani uondoe kitu watanionaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sio wao na wao sio wewe. Kwa hiyo wewe usiishi kama wao, kwa sababu wewe sio wao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja kanisa.
Katika damu Yesu. Yesu ni hai. Katika jina la Yesu. Katika jina